Maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo katika jina la Yesu. 14:8-9 nitasoma. Ikiwa Bwana anafurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana. Samahani, nitarudia mstari wa 9. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Kuna hiyo part B nataka uishike vizuri. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Tuketi tunapofungua kitabu cha Yohana 11 mstari wa 4. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 4. Msisahau hilo neno, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Yohana 14, Yohana 11 mstari wa 4, samahani. John chapter 11 verse 4. Tasoma. John 11 chapter 4 nitasoma. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si kwa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Alafu tusome Timotheo wa kwanza 1:18. Kama naenda haraka kwa nakili, tafadhali utasoma baadaye. Timotheo 1:18, pia shika hilo sana. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba. Narudia tena. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo upige vile vita vizuri. Na Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Kabla sijaingia kwa neno, kuna mambo mawili ningetaka kusema ili uyaangalie. Bwana asifiwe. Mchungaji amekuwa akitufundisha kuhusiana na altars. Nashukuru Pastor Musyoka amesema na mafundisho mwezi mmoja pia kuhusiana na hayo. Lakini ningetaka kusema kitu kidogo tu juu ya foundations. Nafikiri Pastor pia atakuja kutufundisha kuhusiana na foundations. Ilipokuwa maombi, kuna vitu ambavyo Mungu alinizungumzia vyangu, lakini naona pia vitakusaidia kuhusiana na foundations ama misingi ya malezi ya kule ambao tulitoka. Bwana asifiwe. Najua wale wako umri wangu kwenda juu wanaweza kuwa walipitia haya kwa sababu ya shinda na ugumu wa maisha ambao wazazi wetu walipitia. Utapata ya kwamba wazazi wetu walikuwa na machungu sana kwa sababu ya ugumu wa maisha na kwa sababu ya hali ngumu. Pia familia ambazo kulikuwa hakuna amani, utapata ya kwamba mama alikuwa na hasira sana, na wakati mwingine ile hasira ilikuwa inaenda kwa watoto. Bwana asifiwe. Mzee amemkosea, amekuja nyumbani amelewa, labda provide kwa ajili ya familia. Sasa unapata mama anakuwa na hasira kwa sababu hawezi ile hasira kupeleka kwa mumewe. Unajua siku zile bila makofi alikuwa anatembea, alikuwa anaogopa makofi yatembee. Bwana asifiwe. Unajua mama siku zile alikuwa anapigwa sana, lakini ni hatia kupiga mke wako. Ukipiga mke wako ni dhambi na utaenda mbinguni. Narudia tena, ukipiga mke wako ni dhambi na utaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hata kama msemi amen, huo ndio ukweli. Biblia inasema wanaume wanastahili kuinua mikono mitakatifu mbele za Mungu kila mahali. Hiyo ndio Biblia inasema wanaume wanastahili kuinua mikono mitakatifu mbele zake Mungu kila mahali wakiomba. Ukipiga mke wako, mikono yako si mitakatifu. Bwana asifiwe. Lakini sisungumzie hayo. Wazee wananiangalia vibaya, lakini unajua mimi kazi yangu ni kusema ukweli, hata mkiniangalia vibaya. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu mama hasira haingepelekwa kwa mzee, maana makofi yangetembea, hasira ilikuwa inapelekwa kwa mtoto.
Na nikiwa mtoto kuna maneno nilikuwa nasikia pale nyumbani kwetu na kijijini. Utapata ya kwamba mama kwa sababu ya hasira na amekasirishwa na mzee, sasa mtoto amemkosea kidogo, unasikia oh, utakuwa bure kama babako, oh, utakuwa hovyo kama babako. Na anayasema yale maneno akiwa na hasira. Bwana asifiwe. Pasipo kujua ni misingi anajenga juu ya mtoto wake, na hii misingi itakuja kumsumbua baadaye. Bwana asifiwe. Ama kwa lugha ya Kiebrania nasikia ukamporora owe ukawotheri. Bwana asifiwe. Yaani wewe utakuwa mtu wa kuzurura, wewe utakuwa mtu bure, utakuwa kama babako. Na wazee wa siku zile ukimkasirisha alikuwa hasungumzi, lakini kuna kitu alikuwa anasema mm, oh, yani kuna neno ilikuwa inatoka sijui, alikuwa anasema ui, anarusha mkono. Sijui nani aliona kitu kama hicho? Aha. Wale wazee wa siku zile akikasirika alikuwa hasungumzi, alikuwa anasema ui ui, anarusha mkono na anarushia mtoto wake. Sasa walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kutojua, lakini yale mambo kwa sababu uliokoka, yule mzee ama mama hakurudi kuzungumza baraka. Bwana asifiwe. Uliokoka ni sawa, ulisamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Lakini yule mzee na yule mama hakurudi kuzungumza baraka juu ya maisha yako. Sasa unapata yale maneno yanakufuata. Na vita zetu, acheni waambie, they are more legal. Ziko vita tunazozipiga, shetani ni mwanasheria tena kuliko sisi, anajua andiko kuliko sisi, anajua sheria za Mungu kuliko sisi. Mzazi, sauti ya mzazi kwa mtoto ina nguvu sana. Mzazi wa kiroho, mzazi wa kuzaa, hiyo sauti ina nguvu sana, na hayo si maneno. Kwanza ukiokoka, ibilisi anayapiki. Bwana asifiwe. Shauri langu ni hili, kama ulipitia maisha ya aina hiyo, naweza kuwa ndiye anakufanya leo ung'ang'ane kwa sababu ya misingi ile ambayo ulikulia. Kama mzazi wako hako hai, tafuta kipawa, enda keti nayo, mwambie mama, mimi nikiwa mtoto hiyo nilikuwa nakukasirisha sana na ulikuwa unanilaani sana, lakini sasa nimekuletea kipawa, unibariki. Bwana asifiwe. Acheni waambie, maneno mzazi anayezungumza akiwa na hasira ama akiwa na furaha yanaathiri maisha ya mtu. Uamini usiamini. Kama yuko hai, enda peleka kipawa, hakubariki. Kama yuko hai, tafuta kipawa, enda kwa mtu wa Mungu abariki maisha yako. Bwana asifiwe. Nimekuambia hivyo maana nina dadangu mmoja amesumbua sana. Amesumbua kweli kweli. Na nilikuwa namuombea sana nikiwa Nakuru, nalilia Mungu. Ndio Mungu akaniambia ni maneno ya mama. Maana alikuwa anasumbua mama, kila mara mama anamlaani. Kwa utakuwa mtu wa kuzurura. Hautakaa nyumbani kwako. Ameolewa mara mbili na hatulii. Sasa nikamwambia mama, nikampigia simu, nikamwambia mama, huyu mpaka wale wanakusumbua ni yale maneno ulinena yakanushe. Bwana asifiwe. So foundations, misingi na madhabahu ina affect. Kwa hivyo nakupa tu shauri. Bwana asifiwe. Kama ulipitia maneno kama hayo, enda kwa mzazi, mpelekee kipawa, akubariki katika jina la Yesu. Kama alienda, tafuta kipawa, enda kwa mtumishi wa Mungu, akubariki, akanushe hayo maneno, maana hayo maneno na kuhakikishia hayakuanguka kwa mchanga. Ibilisi anaweza akayatumia kusumbua maisha yako. Na ukaona unang'ang'ana, unapigana, haujui nini na kukula. Wazazi walikuwa wanafanya kwa kutojua, maana hawakujua. Kama wangalijua hawangefanya hivi. Na sisi wale tuko hapa, mama, kama umekasirishwa na mzee, enda kwa mchungaji, acha kupeleka hasira kwa watoto. Narudia tena, wamama wale tuko hapa, kama umekasirishwa na mzee, enda kwa mchungaji umuelezee, mzee amenikasirisha, acha kutoa hasira kwa watoto, ukiwaambia utakaa kama baba yako. Sasa unamtupia yale maroho yanasumbua mzee. Bwana asifiwe. Na nyinyi wazee, hata kama maisha ni magumu, tusiambie watoto wetu ui, potelea mbali. Hiyo kitu ni mbaya sana hiyo. Na ni wengi waliambiwa hivyo.
Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru Yesu kwa ajili ya damu yake pale msalabani na mauti yake. Bwana asifiwe. All is not over. Tunaweza tukabarikiwa tena katika jina la Yesu. Jambo la pili, kabla sijaingia katika neno, tunapokuja kanisani, usije tu kwa sababu ni Jumapili. Kuja ukiwa na tarajio Mungu atakufanyia nini, na mawazo yako yabaki hapa kanisani, utaona Mungu. Lakini ukija hauna matarajio, mawazo yako hapa, utakuwa ni mtu wa dini ya LTC mzuri sana, na kuna siku utaona nguvu za Mungu maishani mwako. Sasa wewe utabaki mwa wachungaji ni watu wa kupiga story, wachungaji ni watu wa kuongea. Hapana, wachungaji si watu wa story, ni wewe ujiandae ili Mungu apate kukuhudumia. Na ukija ukiwa umejiandaa, ukiwa umeandaa moyo wako, Mungu atakuhudumia licha ya yule ambaye anayehubiri. Hata kama ni mtoto atasimama katika haya madhabahu na ahudumu, lakini moyo wako umekuja ukiwa umejiandaa, unatarajia kutoka kwa Mungu, hiyo siku utahudumiwa katika jina la Yesu. Maana Mungu, by the way, acheni niwaambie, ni Roho Mtakatifu anayehudumia nafsi za mtu, si mchungaji, si yule anayesimama hapa. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa na upako, lakini upako unatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anayehudumia kila nafsi, anayehudumia kila mwanadamu. Ukija kanisani, tarajia Roho Mtakatifu akuhudumie licha ya yule anayesimama hapa. Bwana asifiwe. Siku moja Sauli alitoa unabii, lakini Sauli hakuwa nabii. Lakini Biblia inasema alikaa miongoni mwa manabii na akatoa nini? Unabii. Bwana asifiwe. Mtu anaye akisimama hapa kwa ajili wewe unatarajia Mungu hatamtumia kwa ajili yako, si kwa ajili yake. Huenda hata asielewe kama Roho anakuhudumia, lakini Roho atakuhudumia maana unatarajia. Bwana asifiwe. Njoo kanisani ukitarajia Roho wa Mungu akuhudumie, na hakika Roho Mtakatifu wa Mungu atakuhudumia. Njoo kanisani, mawazo yako na mafikira yako yabaki mahali hapa. Bwana asifiwe. Utaondoka ukiwa umebarikiwa, maana Roho Mtakatifu wa Mungu atakuhudumia. Sasa tuingie katika neno, katika jina la Yesu. Hayo ni baadhi ya mambo Mungu alikuwa ananizungumzia nilipokuwa naomba. Alinizungumzia mambo mengi. Nilielezea pastor, akaniambia siku nyingine nitakutana na viongozi wote wa kanisani, kuna kitu ningetaka tujadiliane kwa ajili ya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, na Mungu yuko pamoja nasi. Sasa tuingie katika neno ambalo tumesoma leo. Nataka tujifundishe kitu kuhusu kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na kuyatafuta, kujua mapenzi, kutafuta na kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, alafu na kuyapigania hayo mapenzi ya Mungu yatimie. Ni vizuri ukiwa mwanadamu, ukiwa mwana wa Mungu, utafute kujue, je, mimi mwana wa Mungu, mapenzi ya Mungu juu ya haya maisha yangu ni yapi? Na ujiulize swali, haya maisha mimi nayo yaishi, je, hakika ni mapenzi ya Mungu mimi niishi haya maisha nayoishi? Bwana asifiwe. Nataka nikuulize hili swali kabisa. Yale maisha wewe unaishi leo, mwenyewe wayajua, mwenyewe wayafahamu hayo maisha ambayo unaishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo tunazungumzana. Nataka nikuulize swali. Yale maisha ambayo unaishi leo, zile hali ambazo unapitia, mambo mazuri unapitia, mambo magumu unapitia, mambo mabaya unapitia, je, ni mapenzi ya Mungu upitie hayo mambo? Ni mapenzi ya Mungu upitie hayo maisha? Bwana asifiwe. Umeikaa nyumbani mwako na ukajiuliza, haya maisha mimi nayoishi, hakika ni mapenzi ya Mungu mimi niishi hivi, ama kuna mambo mengine ambayo yamejibandika si Mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa peke yako, uangalie maisha yako, ujiulize vile ninavyoishi mimi, haya ndiyo mapenzi ya Mungu? Haya ndiyo Mungu amenitakia? Haya ndiyo Mungu ameachilia kutoka mbinguni niishi haya maisha, ama si mapenzi ya Mungu? Kama si mapenzi ya Mungu, halafu utafanya nini katika jina la Yesu Kristo? Bwana asifiwe. Na jambo la pili, katika kila hali ambayo unapitia, wewe wajua unapitia hali gani, unajua ni mambo gani ambayo unayapitia. Lazima ujiulize, je, Mungu anasema nini kuhusiana na hii hali yangu unayopitia? Mungu anasema nini? Bwana asifiwe. Mimi niko mgonjwa, Mungu anasema nini? Sina fedha, Mungu anasema nini? Familia yangu ina amani, Mungu anasema nini? Bwana asifiwe. Katika hii hali sauti ya Mungu inasema nini? Mungu anasema nini? Bwana asifiwe. Kitu nataka kuambia ni hivi, usiwahi siku hata moja ku-entertain ama kuburudisha kitu ambacho unajua Mungu hayuko ndani yake. Bwana asifiwe. Kama kitu unajua Mungu akiungi mkono, usiwahi kientertain siku hata moja, wala usikubaliane nacho siku hata moja. Bwana asifiwe. Mahali unajua mkono wa Mungu hauko hapo. Bwana asifiwe. Kitu unajua ya kwamba hiki kiko, lakini Mungu hayumo hapo, Mungu hako nacho, mkono wa Mungu hauko hapo. Bwana asifiwe. Hicho kitu usikientertain siku hata moja, usikubaliane nacho siku hata moja katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Usijiambie ni majaliwa, usijiambie ni fate. Bwana asifiwe. Kama unajua mkono wa Mungu hauko katika hali fulani, si mapenzi ya Mungu yale maisha ambayo unaishi, si mapenzi ya Mungu huwe mgonjwa, si mapenzi ya Mungu huwe maskini, si mapenzi ya Mungu ufinyiliwe na pepo, siku hata moja usikubali katika jina la Yesu Kristo. Acha niwaambie siku ya leo, shetani anapoleta mateso katika maisha ya mwanadamu, kile kitu shetani anatafuta ni consent ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Shetani anapokuletea mateso, kitu anatafuta ni consent ya mwanadamu. Alipoenda kumjaribu Ayubu, alimwambia Mungu, nipe nafasi uone kama hata kutukana. Bwana asifiwe. Kile alikuwa anatafuta tu ni Ayubu afungue mdomo wake. Na alipoona haviwezekani, akaenda kwa mke wake. Mke wake akamwambia, sasa wewe Ayubu, una maana gani kuishi? Bwana asifiwe. Una maana gani kuishi? Unajua kuna mhubiri mkubwa aliniambia hivi. Alipitia mambo mpaka mke wake akamwambia, wewe hujaitwa. Leo anazungumzia miradi ya billions, lakini alipitia mambo, mke wake akamwambia, sikiza, wewe hakuna mwito uliitwa wewe. Hapa ni kujibandika, umejibandika. Ni nini shetani alikuwa anatafuta? Ni yeye aseme kweli sijaitwa. Na angesema kweli sijaitwa, mwito ungeishia hapo. Bwana asifiwe. Ayubu angedhubutu apeane consent ya kwamba amtukane Mungu, kwisha. Bwana asifiwe. Ndio sababu nakwambia kitu ambacho unajua hakijatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ni ibilisi amekubandika, ni mizimu imekubandika, ama wachawi, ama laana, ama hizo madhabahu, ama hizo misingi ndio zimekubandika. Usikubaliane nacho siku hata moja katika jina la Yesu. Chochote ambacho hakitokani na Mungu usikubaliane nacho. Afadhali upigane ukufe uwekwe kwa kaburi. Haleluya. Lakini usikubaliane na kitu ambacho hakitokani na Mungu. Usikubali. Don't be complacent. Bwana asifiwe. Jamani, msikubaliane na maisha yale ambayo mnaishi.
Usiridhike na unateseka. Usiridhike na familia yako inateseka. Usiridhike na watoto wako wanateseka. Bwana asifiwe. Usiketi tu ufikirie ya kwamba mambo yatafanyika yenyewe. Bwana asifiwe. Mambo haifanyiki yenyewe, mambo inafanywa na wanadamu wakishirikiana na ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa nuru. Hakuna kitu ambacho kinafanyika peke yake. Ukingojea mambo yafanyike, utakuwa chakula cha kuzimu. Utapeperushwa huku na huku na huku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikubaliane na kitu ambacho hakitokani na Mungu siku hata moja. Ukijua haya si mapenzi ya Mungu, kataa katika jina la Yesu Kristo. Na kitu ambacho Mungu hayuko ndani yake kikimbie kabisa, na ukikatae na ukipinge. Hata kama ni dhambi, hata kama ni nini, ikatae na upinge. Hata kama ni maisha magumu, yapinge kila siku. Na upigane kabisa, upigane kwa bidii pasipo kuogopa. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Anawaambia hivi, mapenzi yangu kwenu na kusudi langu na mpango wangu kwenu ni kuwapeleka katika nchi inayotiririka maziwa na asali. Huo ndio mpango wangu na hiyo ndio kusudi langu. Na Mungu akawaambia, niko tayari kuwapatia ile nchi. In fact aliwaambia hiyo nchi nimewakabidhi. Na Mungu akawaambia, nendeni muone kama vile nilivyowaambia, kama ni kweli. Bwana asifiwe. Kama hakika inatiririka asali ama inatiririka maziwa. Na kuna mahali Mungu anawazungumzia kuhusu miji iliyojengewa, the fortified cities vile walivyosema, wala Mungu hakuwazungumzia kuhusu majitu. Aliwaambia endeni muangalie kama hiyo nchi iko kama jinsi ambavyo nimewaambia. Biblia inasema wakaenda na wakaangalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakaona nchi iko vile Mungu alivyowaambia, lakini wakaona kuna kitu kingine kimoja Mungu hakusema. Bwana asifiwe. Wakaona kuna kitu kimoja Mungu hakusema. Wakaona Mungu alisahau. Wakaona kuna kitu kimoja Mungu alisahau kusema. Aliwaambia nchi inatiririka asali na maziwa, wakaenda wakaona ni kweli. Lakini wakaona kuna kitu kingine Mungu alisahau kusema, ya kwamba kuna majitu huko. Sasa wao ndio wameenda kudiscover hii kitu Mungu hakujua. Bwana asifiwe. Wewe umediscover nini ambayo Mungu hajakwambia? Umediscover hujasoma, umediscover uchumi ni mgumu, umediscover hii duniani, hii Kenya haina kazi, umediscover hii Kenya haina biashara. Hebu nikuulize, enda hapa poti, kuna siku meli zimepungua? Waome, meli zimepungua hapa, zinaongezeka, magari mapya. By the way, msije mkachukua pesa ya wanasiasa ama nguo za wanasiasa. Mumesikia? Usije ukajiletea shida. Nilisikia kwa msaidizi mmoja wa mwanasiasa, msaidizi alisema aliachana na huyo mwanasiasa wake kwa sababu walienda Kwale akazikwa siku 3. Alafu akaambiwa ile maji ataoshwa nayo, ile maji itamuosha akitoka kwa hiyo shimo, aende apikie watu karamu, awaite waje wakule na watamchagua. Msaidizi wa mwanasiasa alikuwa anasema ukweli, na akasema ndiye alitengana na huyo mwanasiasa. Sasa endeni mkakule pilau samaji ya mtu alikuwa amezikwa siku 3, shauri yenu. Endeni mchukue mashati, endeni mchukue pesa. Utauza nafsi yako kwa shilingi 200. Pesa wanasiasa, nguo za wanasiasa, achaneni nazo. Wanasiasa wanajua mambo mengine nyinyi hamjui. Bwana asifiwe. Nimesikia vuvuzela ikaleta hiyo kwa akili. Bwana asifiwe. Sasa wakaona Mungu alipitiliwa. Bwana asifiwe. Mungu alipitiliwa, kuna vitu Mungu hakujua viko. Bwana asifiwe. Wakaona Mungu hakujua kuna wana wa Anaki. Ndio nikasema hata sisi Mungu ametuahidi kutubariki. Na si kuahidi kutubariki ni kwamba Mungu ametubariki. Bwana asifiwe. Na ametuambia kwamba nimewabariki na baraka zote. Bwana asifiwe. Na ametupea vyote vipasavyo kuishi maisha matakatifu. Lakini sisi kama wana wa Israeli tumegundua kuna kitu ambacho Mungu alisahau.
Tumegundua Mungu alisahau ya kwamba uchumi ni mgumu. Mungu alisahau ya kwamba Kenya hakuna kazi. Mungu alisahau ya kwamba mimi sijasoma. Mungu alisahau ya kwamba sina mtu wa kunishika mkono. Bwana asifiwe. Mungu alisahau ya kwamba mimi siwezi. Mimi siwezi, nimejaribu siwezi. Mungu hizi vitu alisahau. Bwana asifiwe. Lakini kulikuwa na mtu mmoja alisema ya kwamba ni sawa wana wa Anaki wako, lakini uvuli uliokuwa umewafunika, uvuli ambao ulikuwa unawapatia uweza na nguvu ambazo walikuwa nazo, ya kwamba Mungu ashaondoa. Bwana asifiwe. Mungu hakuzungumzia wana wa Anaki, maana halikuwa tayari ame deal nao. Sasa wataka Mungu azungumzie vitu ambavyo ameshughulikia tayari, ame deal nazo. Bwana asifiwe. Vitu zingine ambazo zinatusumbua Mungu amezishughulikia tayari. Bwana asifiwe. Mungu ashaa malizana nazo katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli wana wa Anaki walikuwepo na walikuwa majitu, walikuwa na vidole sita sita, walikuwa wanatisha. Lakini Kalebu na Yoshua anasema tumewaona, lakini uvuli wao umeondolewa, nguvu zao zimeondolewa, kile kilikuwa kinawapatia nguvu kimeondolewa. Mungu amekiondoa. Hiyo ni chakula chetu, ni sisi tutii neno la Mungu, twende tupigane na tuchukue nchi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo mengine ambayo yanakusumbua yanakufanya usichukue hatua, maana Mkristo anashindwa kuchukua hatua, maana yeye amevumbua mambo ambayo Mungu hakusema. Anaona ya kwamba Mungu hakujua haya mambo. Lakini nakwambia katika jina la Yesu Kristo, kama Mungu hajakwambia kitu na umeenda umekiona, jua ya kwamba Mungu halikishughulikia. Bwana asifiwe. Ni kama machoni pa Mungu hakiko. Haleluya. Kuna askofu mmoja aliniambia alipokuwa anaanza kanisa, kuna washirika walimsumbua sana, walikuwa watatu na wana pesa, na washirika wengine wanawasikia. Sasa anajua akiwafukuza kanisa imeisha. Sasa akaingiwa na hofu na akafunga, akaenda kuomba, akamwambia Mungu, angalia. Mungu akamwambia, sikiza, hawa watu mimi siwaoni, wewe ndio unawaona. Na akarudi akasema, kama siwaoni, kama Mungu hawaona, mimi siwaoni. Akaanza kuhubiri bila hofu, kuwasumu. Baada ya miezi 3 walienda. Walienda, hawakufukuzwa na mtu. Bwana asifiwe. Mbona unaona kitu Mungu hakioni wewe? Mbona unafikiri ndio unaona kuliko Mungu? Mbona unafikiri unajua kuliko Mungu? Oh, una akili kuliko Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vitu hizo Mungu hajataja na unaziona hazina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Simama imara, don't entertain them. Usi entertain umaskini siku hata moja. Usi entertain ugonjwa siku hata moja. Usi entertain pepo siku hata moja. Chochote ambacho kinakufinyilia, ambacho hakitokani na Mungu, don't entertain that thing even a minute. Ikatae, maana Mungu ameikataa na wewe ikatae. Mahali ambapo mkono wa Mungu hauko, hacha kukaa ukijisumbua. Bwana asifiwe. Kaa mahali ambapo mkono wa Mungu huko katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambavyo havina na Mungu, na wewe usivione wala visikusumbue katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Naona muda umeenda na mimi nitakimbia mbio. Tuangalie Lazaro. Yesu anapoambiwa ya kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu anasema nini? Ugonjwa si kwa ajili ya mauti. Bwana asifiwe. Nina hakika kama Lazaro angalisikia hiyo sauti, maana Yesu alizungumza kule lakini wao hawakusikia. Bwana asifiwe. Kama Lazaro angalisikia hiyo sauti ya kwamba huu ugonjwa si kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya kutukuzwa kwa mwana wa Mungu, nina hakika ya kwamba mauti yangalikuja, Lazaro angeyakataa. Bwana asifiwe. Acha niwaambie, mauti yanayotokana na shetani lazima mwanadamu apeane consent ndiye aende. Sio kama mnajua hivyo. Basi nakwambia hivi, mauti yanayotokana na shetani lazima wewe mwenyewe upeane consent. Na nimesema shetani ukutesa ili upeane consent. Aende mbele zake Mungu amwambie, angalia Mungu, huyu amesema Sasa kama amesema, yeye mwenyewe amesema na amekufa. Yeye mwenyewe amesema ameisha. Yeye mwenyewe amesema ameshindwa. Bwana asifiwe. Our battles mostly are legal. Mauti ya shetani lazima mwanadamu mwenyewe apeane consent. Na hiyo ndio shetani huwa anatafuta anapokutesa. Ukikataa kupeana consent, bila alivyomwacha Ayubu, ataachana na wewe. Ndio nimekuambia kitu chochote ambacho Mungu hayuko ndani mwake, don't entertain it. Ipinge. Biblia inasema tumpinge shetani naye atatukimbia. Narudia tena, Biblia inasema tumpinge shetani naye ata. Yes. Bwana asifiwe. Ibilisi akiona you are not entertaining him, mwishowe atakuacha na atakimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umaskini ukiona au entertain, unapoupinga utakwenda. Vitu vyote vinavyoletwa na shetani unavyovipinga vitakwenda katika jina la Yesu. Maana ni Biblia inatuambia tumpinge shetani naye hatatukimbia. Bwana asifiwe. Na kazi zake tusipinge, tukizipinga hataondoka. Ayubu alipokataa kupeana consent, alipokataa kukubaliana na shetani, alipokataa kukubaliana na marafiki zake, Ibilisi alikunja mkia na akaambia Mungu, nimeona hakika huyu hakuabudu kwa ajili ya kile unachompea, anakuabudu maana anakupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpinge, atakunja mkia na atakwenda. Lakini sikia shetani ana mkia, wale ambao wamemuona nisikia wakisema ni mrembo sana. Bwana asifiwe. Yeye na urembo wake na uongo wake na vitu vyake vyote atakwenda. Bwana asifiwe. Usikubali. Kila asubuhi kitu ambacho tokana na Mungu ipinge, ikatae na ikatae kutoka ndani ya moyo wako. Useme wewe nimekukataa, wewe si sehemu yangu. Mpinge shetani atakimbia. Mwishowe hizo vitu utaona zimeyeyuka, zimeanza kwenda, zimeanza kukimbia, hata hautajua zimetokea namna gani. Utajipata pesa zimeanza kuja, uponyaji umeanza kuja, amani imeanza kuja. Utashtukia kwamba ulipona pasipo wewe kujua ulipona siku gani. Utajipata ulipona. Utajipata una kazi unaitiwa. Utajipata milango inafunguka. Utajipata mambo makubwa yanafanyika pasipo wewe kujua, maana umekataa kukubaliana na Ibilisi, bali umekubaliana na kile Mungu anachokisema. Kubaliana na kile Mungu anachokisema. Kwa hivyo kama Lazaro angalijua ya kwamba Yesu amesema huu ugonjwa si kwa ajili ya mauti, na nimekuambia mauti yanayotokana na shetani lazima mwanadamu akubali. Mapigo yanayotokana na shetani lazima ukubali. Hey, na kweli mimi ni mgonjwa. Hey, na kweli mimi nimeisha. Wewe sema umeisha, shauri yako. Bwana asifiwe. Hujaisha, umeisha vipi na uko hai? Ayubu alikataa, akampinga Ibilisi, mwishowe akakimbia. Nawe mpinge atakimbia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lazaro angalijua, angalikataa mauti. Hata familia ya Lazaro ingalijua bila Yesu amesema, hawangemzika upesi upesi. Hawangemzika upesi upesi. Maana Bwana wa maisha, Bwana wa uhai amesema hii si kwa ajili ya mauti. Hawangemzika upesi upesi. Ni kitu gani ambacho wewe umezika upesi upesi? Ni ndoto ngapi ambazo umezika upesi upesi? Ni mambo gani umezika upesi upesi? Maana yalienda vile ambavyo ulikuwa haujatarajia, na sasa ukaweka kwa kaburi na ukasahau na ukashika shughuli zingine. Kama kitu imetokana na Mungu, usiizike. Kama kitu imetokana na Mungu, nakwambia, kama kitu imetokana na Mungu, hata ikififia, hata ikifa, itafufuka. Kama ndoto uko nayo imetokana na Mungu, usiizike, wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Kama Mungu alisema utakuwa tajiri, utakuwa tajiri. Kama Mungu amesema umepona, umepona. Kama Mungu amesema atakuinua, atakuinua. Hata ukiwekwa kwa shimo kama Yusufu, Mungu hatakuinua. Hata ukipelekwa kwa jela kama Yusufu, Mungu hatakuinua. Hata kama utaenda kukimbizana na kondoo kama Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme na akaenda kukimbizana na kondoo, hakuwa mwenye vita, lakini kusudi la Mungu la kuwa mfalme lazima lingetimia.
Mbegu inayotokana na Mungu haifi, mpendwa, katika jina la Yesu. Hacha kuizika, hacha kuiua katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni wangapi ambao walikuwa na ndoto siku moja, walikuwa na maono siku moja, lakini hivi tunavyozungumza walisahau, yaliisha, walitupa mbali na wakasahau na wakasema potelea mbali. Ulikuwa na maono mazuri, lakini ukaona wana wa Anaki ambao uvuli wao umeondolewa na ukaacha hayo maono. Ulikuwa na maono ya biashara kubwa, kwa sababu kibanda ilifilisika na ukaacha, ukasema sasa nataka kutafuta kazi, hii mambo ya biashara hii hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu inayotokana na Mungu usizike. Piga vita vizuri, itatimia katika jina la Yesu. Hiyo ndoto yako itatimia. Bwana asifiwe. Ulijiona ukiwa mtu mkubwa, itakuwa hivyo. Ulijiona ukiwa mhubiri mkubwa, itakuwa hivyo. Ulijiona ukiwa na urusero, na leo hata kibanda inaisha, hiyo urusero itakuja katika jina la Yesu Kristo. Maana ni Mungu atakayeleta. Acha niwaambie wapendwa, ni Mungu anayepeana kile ameahidi, sio wewe. Anachoahidi Mungu ni yeye upeana. Chako ni kuamini na kupigana sawasawa na kuenenda sawasawa na vile alivyoahidi. Anayepeana ni Mungu, si wewe. Yeye ndiye anayejua ni njia gani, ni jinsi gani atakachokupatia hicho alichoahidi. Si jukumu lako. Wewe amini Mungu, enenda sawasawa na vile amesema. Bwana asifiwe. Saa zingine jifundishe kutembea kama tajiri. Bwana asifiwe. Jifundishe kutembea kama tajiri hata kama huna shilingi moja. Kama Mungu ameahidi, wewe jifundishe tembea kama tajiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo kuna siku tulikuwa tunashiriki na mtuko na kajana tukiwa mahali. Nikawaambia hii mambo ya kunywa chai kwa vibanda acheni. Saa zingine enda mahali matajiri wanakaa na jifanya tajiri. Kunywa chai pale. Na ulipe kama tajiri, na utoke kama tajiri. Usiangalie gharama. Saa zingine enda hizi hoteli za matajiri. Ukipata kitu si kupoteza, ni kufanyia imani yako kazi. Bwana asifiwe. Ni kufanyia imani yako kazi. Enda hapo, kaa kama tajiri. Itisha, kula, toka kama tajiri, tembea kama tajiri. Si kiburi, ni imani. Unaamini kile Mungu amesema, maana Mungu hawezi ndanganya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuwa na ndoto ambazo zilikufa, kuanzia leo katika jina la Yesu, anza kuota tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliota ukiwa mhubiri mkubwa, anza kuhubiri. Na hata ukihubiria mtu mmoja, jiangalie unahubiria watu milioni 1. Hubiri kabisa. Kama unahubiria watu milioni 1, hata kama ni watu wawili. Haleluya. Bwana asifiwe. Saa zingine endesha gari ya hewa nyumbani kwako. Weka ngea, endesha, amini unaendesha, itakuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna siku nilikosa gari kwa sababu ya kutokuwa na driving license. Kweli pastor, nilikosa gari kwa sababu kutokuwa. Mzee mmoja aliniita. Tulimfanyia kazi akafurahi. Na akaniita kwake nyumbani. Akaniambia, unaona ile gari? Nikamwambia he. Uko na driving license? Nikamwambia napanga kwenda. Akaniambia pole mwanangu. Nikamwambia hii ningekuwa lakini driving license haina shida. Wewe haina shida, wewe enda. Na gari kaenda hivyo hivyo. Nilitoka hapo nikaenda driving license, driving school. Ili mwingine akileta sitamwambia sijui kuendesha gari. Mimi ningekuwa najua kuendesha gari siku hizo ningetoka hapo na gari. Kabisa. Bwana asifiwe. Sasa zingine kama Mungu amekuahidi utakuwa na gari, tafuta driving license, usingoje gari. Kwa driving license usingoje gari. Itakuja, maana Mungu hawezi ndanganya. Bwana asifiwe.
Yesu aliposema huu ugonjwa si kwa ajili ya mauti, Lazaro alikufa, si alikufa? Kwani Yesu alikuwa anadanganya? Yesu hakuwa anadanganya. Lakini wakati ulipofika ilibidi mauti ikimbie, maana mauti haikustahili kuwa pale. Ilikuja kiharamu. Maana Yesu alisema si kwa ajili ya mauti. Kwa hivyo mauti ilivunja sheria, ilivunja neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anayevunja neno la Mungu hata shetani kuna consequences. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile Yesu alisema lazima kingetimia. Kwa hivyo alipofika hapo ni mauti ilijua itakwenda wapi. Maana ilienda mahali ambapo istahili kuwa. Amini Mungu. Kile kimekuja kiharamu kitakwenda siku ikifika. Kitaenda, kitapeperuka katika jina la Yesu. Chochote kimejibonyeza katika maisha yako na kijakubaliwa na Mungu, kimeletwa na Ibilisi, wakati ukifika mrandi wewe unatafuta mapenzi ya Mungu na unaamini Mungu, kitatoweka, kitaenda, kitapeperuka na kitapotea katika jina la Yesu Kristo. Na ahadi ya Mungu itatimia juu ya maisha yangu na maisha yako. Bwana asifiwe. Amini Mungu. Maana najua ni vitu vingi vinajibonyeza katika maisha ya mtu, kama vile mauti ilikuja kwa Lazaro na haikustahili kuja. Mauti haikustahili kuja. Maana Yesu alisema ugonjwa si kwa ajili ya mauti, lakini mauti ikakuja. Kwa hivyo kuna vitu shetani amesikia na hivyo hivyo hakutii akaja, maana yeye ni mvunja sheria. Kila wakati shetani mvunja sheria, hatavunja sheria. Bwana asifiwe. Lakini lazima neno la Mungu litii. Wakati utakapofika ataondoka, atapeperuka, atakimbia katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe usimpatie consent, umpinge kila siku, umpinge kila saa. Sikubaliane naye katika jina la Yesu Kristo. Mahali tumesoma kuna kitu ambacho Paulo anaambia Timotheo. Anamwambia Timotheo, wacha nisome. Wacha nisome. 1:18. Anamwambia, mwanangu Timotheo, ninakukabidhi hilo agizo liwe akiba. Anamwambia kwanza ili agizo liwe akiba kwako. Tuendelee. Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotanguliwa juu yako. Maneno ya unabii yaliyotanguliwa juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Maneno ya unabii ni gani haya? Ni yale Mungu alizungumza kuhusiana na maisha ya Timotheo. Sasa Paulo anasema, anamwambia mwanangu Timotheo, nakupatia ile agizo, na ile agizo liwe akiba kwako, ulihifadhi maneno ya unabii ambayo yalizungumzwa kwako, mambo ambayo Mungu alinena kuhusiana na maisha yako. Anamwambia sasa, kwa msingi wa hayo maneno piga vita vizuri. Kwa msingi wa hayo maneno Mungu aliyozungumza juu ya maisha yako Timotheo, piga vita vizuri. Bwana asifiwe. Na mimi nakuuliza siku ya leo, ni maneno gani ambayo huko nayo kutoka kwa Mungu? Ni ahadi gani ambayo huko nayo kutoka kwa Mungu? Bwana asifiwe. Unabii ulio nao, piga vita vizuri. Simama kwa msingi wa hilo neno. Haleluya. Na upige vita vizuri katika jina la Yesu Kristo. Jua ya kwamba kuna yule ambaye anayepinga ili usiwe vile ambavyo Yesu anataka huwe, lakini Yesu hako tayari katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama hujapokea unabii, chukua neno katika jina la Yesu Kristo. Chukua ahadi katika Biblia, simama nayo ahadi ambayo Mungu amepeana. Piga vita vizuri asubuhi na jioni. Piga vita vizuri katika msingi wa hilo neno. Usiombe ombi alina msingi wa ahadi. Mimi nawafundisha, wacheni nije karibu. Tafadhali, unapoomba Mungu akufanyie kitu, usiombe maombi ambayo hayana msingi wa ahadi ya Mungu. Maana Mungu hujibu ahadi zake, na Mungu hawezi akakeuka nini? Ahadi. Bwana asifiwe. Msingi wa maombi yako based kwa ahadi ya Mungu. Daudi kila wakati alipokuwa anamuomba Mungu, alikuwa anamwambia kumbuka rehema zako, kumbuka fadhili zako, kumbuka baba yetu Abrahamu, kumbuka Isaka, kumbuka Yakobo, kumbuka ahadi ulioweka nao na Mungu, kwa ajili ya hiyo turehemu. Na Mungu anakumbuka na warehemu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Chukua ahadi. Kama una unabii ambao umetolewa na watumishi wa Mungu, simama katika msingi wa huo unabii. Chukua neno la Mungu, simama katika msingi huo, katalia hapo mpaka itimie katika jina la Yesu Kristo. Mungu hawezi akakiuka neno lake. Mungu hawezi akakiuka ahadi yake. Lakini kile kinachokusumbua ni uzembe, ignorance na kutojali. Tunangojea mambo ifanyike. Hebu nikwambie, kama unataka kujua hakuna kitu, kama unaishi mtaa ambao una security, mwisho wa mwezi amka saa 6 kamili utembee tembee, utakuja kujua. Mwisho wa mwezi, una tarehe 28, tukienda mwezi wa 3 saa 6, wewe tembea tembea mtaani mwenu. Ile mambo utajua, ile mambo utaona, ndio utajua watu hawalali. Ni Wakristo wanalala, wanangoja mambo ijifanye yenyewe. Mimi huwa naamka mahali naishi, hiyo masaa ikifika huwezi lala. Hiyo estate inaakishwa, inaitwaje ile zile za kuvutia uvumba. Yesu ubani unaakishwa kila pahali. Kila pahali. Watu walali, wanakaribisha mwezi, wananyakua mwezi. Wewe umelala. Wewe amka usiku utajionea mambo. Ndio utajua. Wakristo tu ndio wanakaa, hawapigi vita. Na kuna yule mvunja sheria. Bwana asifiwe. Vita vyetu si katika jinsi ya mwili na nyama. Inasema tunapigana na maroho machafu katika anga ambayo yanayotupinga kila saa, yanayotupinga kila masaa. Kule Nakuru kuna wazee watatu, mmoja alikuwa 90 years, mwingine 80, nafikiri mwingine alikuwa around 75. Na mmoja alikuwa anaenda 14 days. Nikashangaa sasa mzee hivi anatafuta nini? Akaniambia, mwanangu, ningalijua nijua umri wako, ningalienda mbali sana. Akaniambia nilipoteza wakati mwingi sana nikikimbizana na mambo, lakini yale mambo yalikuja yakapigwa siku moja ikaisha. Lakini nikakuja kujua kumbe si kukimbia sana kule duniani, ni huku, ni huku. Akaniambia 80% anafanya katika ulimwengu wa roho, 20 ndiye anafanya katika ulimwengu wa mwili, na anafaulu. Kila kitu chake anafanya huko, huko, huko ndiko anafanya, huku ndiko kwenda kuimplement. Kaniambia ningalijua hayo ningelikuwa mbali sana. Kaniambia nakusii usipoteze muda duniani, muda mwingi tumia katika ulimwengu wa roho. Huko ndiko biashara zinafanywa. Huko ni implementation tu. Contract zinafanywa huko. Huko katika ulimwengu wa roho. Nimewambia msiende kuchukua vitu za wanasiasa. Wana mambo. Hao wana mambo. Wewe mtu aenda azikwe Kwale. Huyo nakwambia na assistant wa mwanasiasa, walienda na mwanasiasa akazikwa siku 3 Kwale, akaambiwa akitoka asioge. Na anatoka usiku, si ana gari, anawekwa kwa gari, anaenda anaogea nyumbani kwake. Ile maji anaambiwa apikie watu karamu, awaite awape. Watakuwa wanaimba jina lako. Kuna kitu umefanya. Akili zao ni jina lako. Hizo pesa zingine unachukua hujui zimepelekwa wapi. Zingine zimepelekwa kwa makaburi, zingine zimefanywa matambiko ili kugeuza akili yako. Wewe mnaimba mtu fulani, mnafikiria ni kumpenda, mnampenda. Hamumpendi hata kidogo. Bwana asifiwe. Mkristo usichukue kitu ya mwanasiasa. Acha kabisa. Usichukue t-shirt, usichukue reflector, usichukue labda CDF. CDF ina shida, hiyo tunajua inatoka kwa serikali. Bwana asifiwe. CDF ina shida. Lakini hizi za kampeni hizi wanapeana 200 200. Tafadhali nakusihi usiuche nafsi yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusimameni. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni gani? Hii ni kitu ambayo inanifanya kila saa nilie mimi. Bwana asifiwe. Jinsi vile ambavyo Mungu anavyotutakia mazuri, jinsi vile ambavyo Mungu anavyotutakia makubwa, jinsi vile ambavyo Mungu anavyotaka tubarikiwe na Mungu ametubariki, jinsi vile Mungu anavyotaka tutawale na tumiliki ulimwengu huu.
Maana ni mapenzi ya Mungu sisi tutawale na tumiliki ulimwengu huu jinsi vile Mungu anavyotaka sisi tufurahie afya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani aliwadanganya ya kwamba utajiri ni wa ulimwengu? Kile Mungu anakataa ni kupenda fedha na kupenda nini? Ulimwengu. Lakini kuwa na mali si dhambi. Abrahamu alikuwa na mali mpaka akashinda mfalme Abimeleki. Isaka akashinda mfalme Abimeleki. Abimeleki akamuita akamwambia, umekuwa tajiri kuliko sisi, sasa tunakuogopa wewe, ondoka. Means alikuwa tajiri kuliko ile nchi. Mungu alikuwa amembariki kiwango hicho, na Abrahamu ako mbinguni. Yusufu aliyemzika Yesu alikuwa tajiri, ako mbinguni. Cornelius ako mbinguni. Isaka ako mbinguni, Yakobo ako mbinguni. Bwana asifiwe. Yoazi ako mbinguni. Daudi ako mbinguni, walikuwa matajiri. Sulemani ako mbinguni. Hayuko jehanamu. Bwana asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu nawiri, ni mapenzi ya Mungu barikiwe, ni mapenzi ya Mungu usidanganywe na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Sasa kwako na kwangu ni kupigania mapenzi ya Mungu yatimie katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni kutafuta mapenzi ya Mungu, ni kupigana, ni kusimama na hilo agizo. Mwanangu Timotheo, hili agizo liwe akiba kwako. Kwa maneno ya unabii yaliyotolewa kwako, piga vita vizuri. Nawe kwa neno la Mungu piga vita vizuri. Kwa ahadi ya Mungu piga vita vizuri. Kwa kile Mungu ameweka ndani ya moyo wako piga vita vizuri. Usikubaliane na chochote ambacho hakitoki kwa Mungu. Usikubaliane na chochote ambacho ibilisi amekubandika. Biblia inasema tumpinge na mwishowe hatatumiwa. Mpinge kila siku, mpinge kila saa, hatatoweka na mizigo yake katika jina la Yesu, na utukufu wa Mungu utaonekana juu ya maisha yetu. Mungu abariki. Karibu mchungaji.
And this order I give to you.
Na hii agizo nawapatia kwenu.
According to the word of prophecy,
Kulingana na neno la unabii,
be strong
kuwa na nguvu
in these words,
kwa haya maneno,
so that you can fight a good fight.
ili uweze kuvipiga vita vizuri.
I want to conclude.
Nataka kumalizia.
These words,
Haya maneno
that means you can never be strong
inamaanisha huwezi kuwa na nguvu
until you have a word in you.
mpaka uwe na neno ndani yako,
A word of prophecy.
neno la unabii.
Listen to me.
Nisikize.
Every single promise in the Bible is a potential promise for you.
Kila ahadi kwa Biblia ni neno lenye nguvu ndani ya maisha yako.
Let me put it right.
Acha iweke vizuri.
Every single promise in the Bible is a potential promise or prophecy for you.
Kila ahadi ndani ya Biblia ni neno au ni kitu kinaweza kukupa uwezo ndani ya maisha yako.
Acha niweke na Kiswahili ya mtaani. Kila neno iliyo ndani ya Biblia ni ahadi na ni unabii yako inaweza kutimia.
Amen.
Nani amesikia kile nimesema? Neno lolote lilio ndani ya Biblia, it is potential. Ina uwezo wa kutimia kwako.
Inaweza kutimia. Amen.
Shinda ni vile Paulo aliambia Timotheo, be strong.
Kuwa na nguvu.
In other words, I have this word with me.
Kwa anayo maneno, nina maneno nami.
Let me use the words of Dr. Cho.
Acha tumia maneno ya Dr. Cho.
The promises in the Bible, they are like lies.
Ahadi katika Biblia ni kama uongo, ni kama mchele.
Ni kama mchele. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
cooks the
Hiyo mchele
it becomes pilau.
inakuwa pilau.
How many heard what I said? Wacha tuzungumze na Kiswahili ndio tuelewane. Maana Kiswahili kinaweza kueleza mzuri zaidi.
Amen.
Mchele haijapikwa. Sawa sawa. Ikipikwa inaitwa nini?
Wali.
Eh?
Wali.
Wali. Sasa neno la Mungu, ahadi zilizo ndani ya Biblia na maneno ya unabii tunaotamkiwa ni mchele. Roho Mtakatifu ndiye anaipika inakuwa wali.
Amen. Amen.
Twende pamoja. Sasa unapopata hii mchele, ichochee na Roho Mtakatifu mpaka ipikwe.
Amen.
Bwana nina ahadi. Bwana nina ahadi. And I want to listen to me.
Nataka unisikize.
You know how do we fight?
Unajua tunapigana vipi?
Let me tell you.
Acha niwaambie.
Fighting is not screaming.
Kupigana si kupiga nduru.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Let me tell you how you fight.
Acha niambie vile unapigana.
I want to give you a revelation today.
Nataka niwape ufunuo leo.
Because this word is in you.
Kwa sababu hili neno liko ndani yako.
And the pastor has put it right.
Na mchungaji ameweka vizuri.
What God has not mentioned does not exist in his plan.
Kile Mungu hajakitaja hakiko kwenye mpango wake.
Did you hear that? If God says you are great,
Mungu akisema wewe ni mkuu,
anything that does not reflect greatness to God does not exist.
chochote kisicholeta ukuu kwa Mungu hakiko.
How many are together with me? Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And because it doesn't exist,
Na kwa sababu hakiko,
you should also behave like it's not there.
unafaa pia ukae kama hakiko.
Follow me closely now.
Nifuate kwa makini sasa.
Because if you miss this, you miss everything.
Kwa sababu ukikosa hii unakosa kila kitu.
So when you are alone, this is how you fight.
Kwa hiyo ukiwa peke yako, hivi ndivyo unavyopigana.
You lock yourself in the house when there's nobody around you.
Unajifungia kwa nyumba wakati hakuna mtu hapo,
And you start dancing like there's nothing around you.
unaanza kucheza kama vile hakuna kitu kando yako. Amen.
The things of spirit are so hard sometimes to explain.
Vitu vya rohoni wakati mwingine ni vigumu kuvielezea.
I want to listen to me.
Nataka unisikize.
The only way you can be able to be excited in the middle of the problem
Njia yoyote ya kuwa na furaha ndani ya tatizo
is when you believe it's not there.
ni wakati unapoamini haliko.
How many heard what I said?
Wangapi wamesikia kile tumesema?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me tell you how I fought a sickness that could have killed me.
Acha mchungaji awaambie jinsi alivyopigana na ugonjwa ambao ungemuua.
When I was swelling my ankles, every part of my body,
Kila alikuwa na fura kila mahali.
I refused even to know what kind of disease it was.
Akakataa kujua ni aina gani ya ugonjwa.
Every morning, I was jumping.
Kila asubuhi angeruka kidogo.
And they said, devil is a liar.
Angesema Yesu, shetani ni mwongo.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
You know what I'm saying?
Unajua anasema nini?
I am saying what I'm feeling cannot be true.
Anasema kile anahisi hakiwezi kuwa kweli.
Because by his stripes I'm healed.
Kwa sababu kwa kupigwa kwake amepona.
However, the truth is that I'm whole.
Kwa hiyo ukweli ni niko sawa.
And the pain would come from my toes to my heart.
Na ule uchungu ungepanda mpaka kwa moyo.
Like an needle,
Kama shindano ingedunga mpaka atingike.
until I shake. But I said, devil is a liar.
Lakini hivyo hivyo alisema shetani ni mwongo.
That is how I removed sickness from my body.
Hivyo ndivyo mchungaji aliondoa magonjwa katika maisha yake.
And my ankles came back to normal.
Na akawa sawa kabisa.
More than 20 years now, I have never had an experience of that kind of pain again in my life.
Zaidi ya miaka 20 sasa, mchungaji hajawahi kuwa na hisia kama hizo mpaka wa leo.
I fought it,
Alipigana
but out of knowledge.
lakini kutokana na ufahamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, umepigana sana na ukisema shetani wa ugonjwa umeshindwa katika jina la Yesu.
Acha niwaambie.
Ondoka shetani ya ugonjwa. Hiyo umepiga muda mrefu, wachana na hiyo sasa. Jifungia kwa nyumba, sema mimi ni mzima katika jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nina afya.
Amen.
Hiyo ya shetani ya ugonjwa imeshindwa, wachana naye, maana umejaribu haiendi.
Amen. Amen.
Jifungie kwa nyumba, kila asubuhi unajimbia peke yako. Unasema mimi ni mzima, haiwezekani mimi kuwa mgonjwa, mimi natembea katika uzima, maana uhai unakaa ndani mwangu, uhai wa Bwana unadhibitika kwangu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Unaimba peke yako
Amen. Amen.
na usiimbe karibu na mtu amini.
Yes.
Aya, kwambia hii wazimu ondoa hapa, maana akikwambia hii wazimu ondoe hapa, umeisha. Unarudi pale pale tena na unasema na kweli naweza kuwa ni wazimu. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are fighting poverty,
Kama unapigana na umaskini, lazima uketi chini na ujiambie jinsi ulivyo tajiri.
you must sit down and tell yourself how rich you are. Unaona ukiandika vicheki, unaandika peke yako, unasema hiyo ya milioni 2 inaenda mahali fulani,
Hallelujah. Amen. Amen.
hiyo ya milioni 3 hiyo ni ya fulani, hiyo inaenda mahali fulani, hizo unaandika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na unaweka ile signature yako, unaweka peke yako,
Amen.
unasema that is my life.
Amen.
How many heard what I said?
Amen.
You say that is my life.
Unasema hiyo ndio maisha yangu.
Listen to me.
Nisikize.
You never get anything you have never seen.
Hutaipata kile hujakiona. Lazima ukione ndio kipate.
How many heard what I said? Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You never get anything you have never seen.
Huwezi kipata kile hujaikiona.
You must see it before you get it.
Lazima ukipate kabla hujakiona.
You say, that is my life.
Hiyo ndio maisha yangu.
Alafu sasa unafanya ile Pastor Gitonga amesema, siku nyingine unaenda sasa mazoezi.
Amen.
Mazoezi sasa kule kwa hoteli ya vile matajiri wanavyokaa, unaitisha kahawa na unagongesha kamguu namna hii ukingojea kahawa, maana una pressure.
Amen.
Amen, are following me?
Wangapi wananifuata?
You know, I'm not wasting your time.
Sipoteze wakati wenu.
I'm doing things that can transform you forever.
Nafanya vitu ambazo zinaweza kubadilisha milele.
Unagongesha kamguu hapo tu, unaangalia wengine vile wanagongesha miguu na unagongesha yako.
Amen.
Alafu unajiambia fulani, hii ndio maisha yako hii.
Amen.
Hii ujue hii ndio maisha yako.
Amen.
Kule kwingine huko hapana, kule si kwako.
Amen.
Hii ndio maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo fanya bidii ya kuja huku.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And you continue to speak to yourself
Na unaendelea kujizungumzia
until that word becomes active in your life.
mpaka ile siku neno litakuwa hai ndani yako na inaanza kuvuta hivyo vitu.
And it starts attracting those things. It will attract them.
Inavuta, inavuta.
It will attract them. When God was healing me, He healed me when there was no preacher.
Mungu alipokuwa anamponya, alimponya kama hakuna mhubiri.
I was not praying.
Hakuwa anaomba.
I was hiding in the curtains because of the pain.
Alikuwa anajificha kwa maboksi kwa sababu ya uchungu.
That is where God healed me.
Hapo ndipo Mungu alimponya.
You don't need a preacher to change your life.
Hauhitaji mhubiri kubadilisha maisha yako.
You need to believe God.
Unahitaji kumwamini Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
I only help you when you are not able to help yourself.
Atakusaidia tu kama wewe hujiwezi kujisaidia.
But if you can help yourself, you don't need a preacher.
Lakini kama unaweza kujisaidia, hauhitaji mhubiri. Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So how many will start fighting from today?
Kwa wangapi wanaweza kupigana kuanzia leo?
Hivi niulizie watu wawili, unaanzia wapi? Na kujibu. Hubiria mtu.
Anaanzia kama ndazimu kidogo. Kama ndazimu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja sikiza hii ya Sanii. Ngoja, ngoja, wachana hiyo yako. Sikiza hii ya Sanii kwanza. Sanii anasema mahali pa kuanzia ni uenda wazimu kidogo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is where you start.
Hapo ndipo naanzia.
You look like a mad person until it becomes a reality.
Na kama mwenda wazimu kidogo mpaka ikue ije ikue hakika. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Start seeing something in your life.
Anza kuona kitu ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey, saa ingine hata jifundishe kwenda pale nyumbani kutembea kama uko sawasawa. Unatembea tembea pale ukiwa sawasawa kabisa, uko peke yako, unasema hii ndio mwendo wetu.
Amen.
Watu wa level yangu huwa wanatembea namna hii.
Amen.
Until you believe it.
Mpaka uamini.
How many think they can do that?
Wangapi wanaamini wanaweza fanya hivyo?
I'm telling you, Pastor said it well.
Nawaambia,
You cannot change anything unless you get involved.
mchungaji ameweka vizuri, huwezi badilisha chochote mpaka wewe mwenyewe hapo ndani
Then you start thinking now.
uanze kufikiria sasa,
Because God will start bringing ideas to you.
kwa sababu Mungu ataanza kuleta mawazo ndani yako na unaanza kuzifanyia kazi.
And you start working towards those ideas. Things start happening in your life.
Vitu vinaweza kufanyika ndani ya maisha yako, vitu vinaweza kufanyika mpaka iwe hakika.
Things start happening until the reality comes. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Nisikize,
If God has called you to preach, usingojea watu.
kama Mungu amekuita ubiri,
Funga mlango. Shika chupa ya maji. Sema hallelujah katika jina la Yesu.
amen.
Natangaza wokovu na uponyaji kwa kila mtu.
Haleluya. Haleluya.
Kumbe uko kwa nyumba peke yako.
Amen.
Kabla sijahubiria hata mtu mmoja, nilihubiri kwa nyumba muda mrefu sana nikiwa peke yangu. Kuna rafiki yangu alikuwa anaenda kwa nini? Kwa shamba. Anaenda kwa shamba, anangojea upepo ukija, kule kwao kuna mbaazi. Mbaazi zikifanya namna hii, anasema ni mikono ya watu. Ndio, piga makofi kabisa katika jina la Yesu. Mbaazi zikifanya namna hii, sasa watu wameinua mikono. Until it became a reality in his life.
Mpaka ikawa hakika ndani ya maisha yake.
You better start practicing something.
Lazima uanze kutengeneza kitu siku ya leo.
That is how you are going to fight when you are strong.
Hivyo ndivyo utaweza kupigana ukiwa na nguvu.
This making noise, you are fighting but you are not strong.
Hii kupiga kelele, unapigana lakini huna nguvu.
You must believe what God has put in your life.
Lazima uamini kile Mungu ameweka ndani ya maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now we want to close the service.
Nataka kufunga ibada.
Do you have anybody who needs prayers
Je, kuna mtoto anataka maombi kwa sababu yoyote?
for any reason? You know, today we are still in our program for raising the 40 million.
Unajua leo bado tuko kwenye ile mpango wetu wa kuchanga milioni 40.